Popote Roho wa Bwana anapokuwepo, uwepo wake haupo kuku excite, kukufurahisha. Uwepo wake upo kufanya jambo. Uwepo wa Roho Mtakatifu uko saa hii kwa ajili ya kusudi fulani, kwa ajili ya jambo ulilolibeba. How expectant you are, unategemea kwa kiwango gani, ndivyo unavyopokea. Yesu anasema kila aliye na kiu aje kwangu anywe. Kila aliye na kiu aje kwangu anywe. Asubuhi ya leo, mchana wa leo, kila nafsi yenye kiu, Yesu Kristo yuko tayari kuinywesha. Fungua kinywa chako cha rohoni, unywe kwa kadri ya uwezo ulionao, unywe kwa kadri ya kiu ulionayo. Uweponi mwako Mungu kuna utimilifu wa furaha. Katika uwepo wako Roho Mtakatifu kuna kuneemeshwa. Katika uwepo wako Mungu uko utimilifu wa uzima. Kwako e Bwana liko tumaini jipya. Umesema japokuwa mti umekatwa, lakini kwa harufu ya maji, kwa harufu ya maji mti unachipuka tena. Kwa harufu ya maji mti unachipuka tena. E Bwana, ninaiona miti ikichipuka asubuhi ya leo.
Uweponi mwako Bwana.
Ninaona miti ikichipuka asubuhi ya leo. Ninaona maisha yakichipuka tena. Shetarabakuta ya maji. Kwa harufu ya maji mti unachipuka tena. Mti uliokuwa umekatwa, matumaini ambayo yalikuwa yamepotea, watu walishakata tamaa, watu walishakukatia tamaa, lakini kwa harufu ya maji, kwa neno la Kristo, mti unachipuka tena, matumaini yanarejea tena, watu watauona uzuri wako. Ni wakati watu wa kufaidi wema wa Mungu katika maisha yako. Wanapokuangalia wanamuona Mungu anayeishi ndani yako. Wanapokuangalia wanamuona Kristo aliyekufa ambaye ni kimbilio na msaada wako. Waliosema yuko wapi Mungu wake? Yuko wapi Mungu wake? Alisema ameokoka, mbona hatuoni huyo Mungu akimsaidia? Oh, ninayo habari njema, yako matumaini mapya mchana wa leo. Mungu anafanya jambo jipya katika maisha yako. Waliokudharau watarudi wakikuheshimu. Waliokukataa wako tayari kukukumbatia. Rosha bakasa. Oh, kitu gani kitanitenga na upendo wa Mungu? Je, ni dhiki? Hapana. Je, ni mauti? Hapana. Je, ni kukataliwa? Hapana. Je, ni kunyimwa kazi? Hapana. Kitu gani kitanitenga na uwepo wa Mungu? Kitu gani kitanitenga na upendo wa Mungu? Je, ni kushindwa? Hapana. Je, ni kukata tamaa? No, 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 no. Nothing shall separate me with the love of God. Hakuna kwa namna yoyote, kwa namna yoyote kitakachonitenga na upendo wa Kristo. Karabushete. Shika jirani yako mkono, alafu mgeukie, geukie, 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 alafu mwambie kwa ujasiri, mwakani majira kama haya nitakuwa naona mtu mwingine. Majira kama haya nitaona kitu kingine.
Naliona jambo jipya likichipuka ndani yako. Ninaona utukufu mpya ambao Mungu ameukusudia kwa ajili yako. Ninaona kupanda kupya ambako Mungu anakusudia kwa ajili yako. Ninaona ustawi mpya. Ninaona nguvu mpya. Ninaona ushindi mpya. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Mshike mkono alafu mkalishe taratibu kwenye kiti chake cha mageuzi. Napenda nikae nawe Bwana, napenda nikae nawe. Yes, Lord. Yes. Hallelujah. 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 Thank you. Asante sana team. Naweza kaongeza makofi kwa ajili yao sana. Nataka tuzungumze kwa kifupi sana. Na niliachilia lililoko moyoni mwangu ambalo asubuhi tulilizungumza pia. Na sasa tutalizungumza kwa namna nyingine ya tofauti. Nataka kusema juu ya linda sana furaha yako. Linda sana furaha yako. Mwambie jirani yako kwa msisitizo, linda sana furaha yako. Ningesema kwa Kiingereza, nitasema don't lose your joy. Usije kwa namna yoyote ukaipoteza furaha yako. Sasa furaha kwenye neno la Kiswahili iko moja tu, furaha. Lakini kwenye neno ya Kiingereza kuna maana tofauti kwenye furaha. Kuna furaha ambayo inatafsiriwa kama happiness, afu kuna furaha inayotafsiriwa kama joy. Hivi vitu vingi viwili vina utofauti. Furaha ambayo ni joy ni matokeo ya ndani ya moyo wako. Ni matokeo ya nini unakijua kuhusiana na Mungu. Haizalishwi na matukio. Joy inazalishwa na unajua nini kuhusu unachopitia. Ndicho kinasababisha katikati ya changamoto bado watu wanaona unafurahi. Watu wanakutazama wanasema, "Aisee, huyu jamaa ni jembe." Sio jembe, kuna kitu kiko ndani ambacho kinaziba mambo yanayotokea kwa nje. Ni kweli hali hairidhishi, ni ngumu mno, lakini mtu anakuja anasema, "Aisee, kwa nini usimkufuru tu Mungu ufe? Your situation is too bad." Yani we jamaa, itakuwa tu lazima umemtenda Mungu dhambi. Haiwezekani mcha Mungu kwa namna ya ucha Mungu ukapitia hali unayoipitia. Yaani umemkosea tu Mungu, kwa hiyo haya ni mapigo. Sasa to cut the story short, mtukane Mungu ufe. Lakini huyu mtu, fikiri mtu ambaye alikuwa ni tajiri, bilionea, amefilisika, na si tu amefilisika, lakini amefika at the point anaumwa mwili mzima, na sio tu anaumwa, majipu mwili mzima, anafika mahala hana mtu hata mmoja anayemsapoti, anayemtia moyo, mpaka mke wake mwenyewe Anamwambia, brother, this is too much. And just look at me. Kimsingi bado ninalipa. Kwa hiyo ukiondoka mimi at least ninaweza nikaolewa tena. Kwa hiyo wewe mkufuru mpya Mungu, tuseme Bwana ametoa na Bwana ametwaa, basi jina lake libarikiwe. Yamkini mimi naweza kuolewa tena. Huyu mtu ambaye ndani yake furaha yake na nguvu yake haitegemei matukio ya nje, anamwambia no, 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 kwani tupate mema? Anasema wewe hamna, umeongea sawa sawa na wanawake wapumbavu wengine, tupate mema tu. Lakini huyu mtu anasema najua njia niendeayo. Don't worry. Usijali, najua njia, najua ninapopita. Hiki ndani yangu kinania, kweli nje hali ni mbaya, lakini ndani inaniambia hivi, nikimaliza hii ngwe, this is just an ngwe, hii ngwe ikiisha mimi nitatoka kama dhahabu. Hamna namna ambavyo unaweza ukapata dhahabu usipoipitisha kwenye moto. There is no way. Kwa hiyo kuna mambo ambayo unayapitia kimsingi ni Mungu ameyaruhusu. Na katikati ya hilo Mungu anasema furahi. Na shetani atakachokifanya anakuja kwako kukuonyesha mambo magumu unayopitia ili kuondoa furaha ulio nayo, kwa sababu anajua furaha ndio inayo generate nguvu ndani yako. Nehemia 8 sura ya 10, I mean, sura ya 8 mstari wa 10 anasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu yenu. Kwa hiyo ina maana kwamba mtu akikuibia furaha yako, ameiba nguvu yako, ameiba uwezo wa wewe kupambana. Kwa hiyo ni mtu hatari sana ni yule anayekuibia furaha. Na kuna makwazo yanakujaga mpaka unamwangalia huyu, mbona kama amepakwa mafuta kukwaza. Yaani ukikaa naye dakika 8 nyingi atakukwaza tu. Anachotafuta ni nini? Yaani yule ni mjumbe wa Mungu kabisa, ili kukutengeneza wewe, ili kufika mahala unajua kabisa kwamba wana amani nyingi waipendayo sheria ya Bwana na hakuna la kuwakwaza. Haleluya, Bwana asifiwe. Sasa baada ya kuweka hako kamsingi, soma pamoja nami katika kitabu cha Marko. Marko sura ya 6 mstari wa 50. Marko sura ya 6 mstari wa 50. Nitaanza mstari wa 45. Biblia inasema hivi: mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani watangulie kwenda ng'ambo Bethsaida, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Hata alipokwisha kuagana nao, akaenda zake mlimani kuomba. Kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Mbwembwe tu yani pale anapima, akataka kuwapita. Nao walipomwona anatembea juu ya bahari, walidhani ya kuwa ni kivuli, wakapiga yowe, kwa kuwa wote walimuona wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Mwambie jirani yako, changamka, usiogope. Yesu amemaliza kufanya nao huduma, ghafla anawalazimisha wavuke kwenda ng'ambo. Tafsiri yake, maana yake naona hapa kwamba ni kama wanafunzi walisema no, hatuwezi kwenda wenyewe, lazima tuende wote. Yesu akawalazimisha, nendeni.
Jamaa wakaanza kwenda, wakamwacha Yesu ng'ambo. Walipofika jioni ile, baadaye wakaanza kupata msuko msuko katikati ya safari. Katikati ya safari yetu, wakati mwingine tunakutana na mambo yanayotusukasuka. Ni Yesu au ni neno umelisikia ndani kabisa, ukaliamini, ukaanza kulifanyia kazi, uwe na uhakika litajaribiwa. Uwe na uhakika. Hata hivi tunavyozungumza, tunasema furahi, furahi muda wote, tabasamu. Utatoka tu hapo utakutana na kwazo, kwa sababu neno lazima lijaribiwe mpaka litakapo shikamana na wewe. Haleluya. Kwa hiyo wameambiwa nendeni. Walipoanza kwenda mambo hayakuwa mazuri, wakaanza kutumia namna zao mbalimbali kutatua changamoto wanayokutana nayo. Hali kadhalika kwenye maisha, wakati mwingine tunatumia mbinu zetu, mambo tunayoyafahamu kawaida kutatua changamoto zetu. Tunaenda kwa washauri, wanasaikolojia, tunawaambia bwana, nina changamoto 1 2 3. Hizi ni namna za kawaida za kupiga makasia kukabiliana na changamoto tuliyokutana nayo. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Alipotokea Yesu anakutana nao akiwa anatembea juu ya maji, kwanza ikawashitua, kwa sababu ndani ya ufahamu wao, katika mfumo wa kufikiri kwao na elimu walionayo, hiki ni kitu kigeni, hakijawahi kutokea. Hakuna mtu ambaye anaweza kutembea juu ya maji isipokuwa kama ni mzimu. Kwa hiyo wao wakadhani ya kuwa Yesu amejidhihirisha katika njia ya mzimu. Huyu bwamba tulimwacha kule ng'ambo, inakuwaje sahihi anatembea juu ya maji? Sio yeye. Na mzimu au roho inapojidhihirisha katika ulimwengu wa kawaida na kukutana na binadamu wa kawaida, hali inakuwa sio. Yaani kuna hofu inatawala. Hawa watu wakafadhaika mno, kwa sababu hii ni kitu mpya, haijawahi kutokea. Yesu akawaangalia akasema, no, msifadhaike, msiogope, changamkeni, be of good cheer. Maana yake anaambia furahini. Nisingekuwa ni mimi, mngekuwa na sababu ya kuhofu. Kwa sababu fikiria, wanamuona Yesu, yaani wanaona mzimu, wakati huo wanapigwa na makasia, hali haijakuwa shwari. Kwa hiyo hofu ikatawala. Anaambia no, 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 msiruhusu hofu ingie, changamkeni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sikie mtu anapiga makofi haleluya hapo. Kwa hiyo inawezekana kuna hali fulani unaipitia na umejaribu kwa namna unayoweza. Inawezekana inaweza kwa familia, watoto, kazi, na umetumia mbinu zote, lakini mambo yamekuwa hayabadiliki. Na ni wakati ambao sasa sio kwamba Yesu amekuacha, lakini anataka kujifunua katika maisha yako kwa namna nyingine ambayo utagundua kwamba huyu sio Yesu tu anayeokoa, lakini pia ni Yesu ambaye anaweza kubadilisha mfumo wa maisha yangu. Hakuniokoa tu ili nitawale niende mbinguni, lakini ameniokoa pia niweze kutawala kila kitu kilicho katika ulimwengu wangu. Haleluya. Wokovu ni jambo moja, amejifunua kwangu kama Mwokozi, lakini bado Yesu anaweza kujifunua kwako kama mtu, kama anayeweza kukufanya uwe tajiri, kwa sababu ni yeye ndiye anayekupa uwezo wa kupata utajiri. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa namna hii Yesu hajawahi kuonekana kwao, ndiyo mara ya kwanza. Kwa hiyo Yesu alitaka ajifunue na kuwaonyesha kwamba yeye yuko juu ya kila kitu. Na ndicho ambacho Mungu anataka kufanya.
ili wewe furaha yako isitindike. Haleluya. Haleluya. Mungu anataka tuwe na furaha kuliko vile ambavyo sisi inawezekana tunataka kuwa na furaha. Mungu anataka tuenjoy kuliko ambavyo inawezekana sisi tunataka kuenjoy. Haleluya. Inawezekana sisi tunavyojiona na Mungu anavyokuona ni picha mbili tofauti. Kwa hiyo ni kubadili, ni kujirisha ufahamu wa kimungu ili uanze kuyatafsiri mambo ya maisha kwa jinsi ambavyo Mungu anayatafsiri. Wewe sio tafsiri ya watu. Yaani watu wanavyokuona sivyo Mungu anavyokuona. Watu wameimpact maisha yako mpaka na wewe umeanza kujiona kama wanavyokuona wewe. Na umeanza kuhisi wanavyokuona ndivyo ulivyo. Haleluya. Unawezekana umevaa vizuri, umependeza, ukifika hakuna hata mmoja aliyesema umependeza. Unarudi nyumbani umenyong'onyea. Ina maana leo mimi sikupendeza. Ina maana hata mume wangu hajaona kweli. Na hajasema, mpaka unaamua kumuuliza hivi, nimependeza au sijapendeza? Na Mungu alivyo ajabu, anakupiga hivi sasa, ungevaa ile nguo nyingine ile, ungetoka bomba zaidi. Kwa hiyo unasema, kwa hiyo kumbe sijapendeza. Sasa unaanza kuishi maisha ya kuwapendezesha watu wengine. Matokeo yake unatoka kwenye mstari wa kimungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeitwa kuyaishi maisha ya kwa kweli. Kuna ambao umependeza na kila mtu kasema umependeza, ila kuna mmoja tu huwa anatokeaga. Na yeye yupo kwa kusudi. Atakwambia tu hamna, yani bora wiki ile iliyopita. Huyo hao wapo, utajenga vizuri, atakwambia yani ungempata fundi fulani labda angekusaidia vizuri zaidi. Hii hapa ulichofanya hata sio nzuri kivile. Utafanya kila hajawahi kuappreciate chochote na hata kuja kuappreciate chochote. Hata mngefanya nini, yeye lazima aje akosoe tu. Hao wapo na ni wazuri, na wapo kwa kusudi, kwa sababu wasipokuwepo utabweteka. Hao wapo kukusaidia kukimbia kufikia kile kimo, kwa sababu utarudi na kujikoki upya na kuchaji upya. Sifa nyingi huwa zinaharibu, ila ni za muhimu pia. Haleluya. Ili Yesu aende msalabani, ilibidi tu Yuda awepo. Yani kuna mtu aliandikwa ili tu akukatae. Yani kuna mtu yupo ili tu akukatae. Kuna sehemu utaenda kuomba kazi lazima tu akunyime, na una qualification zote, lakini ndio njia Mungu anataka upite, ili wakukatae sana, ili ufike mahala unapotakiwa kufika. Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine na ukikataliwa, rudi na mshukuru Mungu, kwa sababu hata Yesu alikataliwaga. Haleluya. Bwana asifiwe. Wathesalonike wa kwanza 5:16 mpaka 18, Biblia inasema, Paulo anasema furahini siku zote. Furahini siku zote. Paulo, pamoja na changamoto ninazozipitia, hali hii ninayopitia, anasema pamoja na unachokipitia furahi. Pamoja na hali ngumu ya familia ulionayo, biashara, kila unachokipitia, bado Mungu anataka katika mazingira hayo hayo furahi. Generate nguvu kutoka ndani yako.
Kwa sababu furaha yako ndio nguvu yako. Furaha ya Bwana iliyoko ndani yako, inayozalishwa ndani yako, ndio chanzo cha ushindi wako. Hakuna pigo baya kama mtu anakutukana alafu unacheka, anakusema vibaya alafu unamwambia nimesikia umesema 1 na 2 3, nimekusamehe, Mungu akubariki, najua haikuwa wewe, ulighafilika, nenda kwa amani. Huyu anaweza akahama mtaa, unajua huyo mtu anaweza akahama mtaa. Yaani unajua kabisa huyu ananilogea, anaroga kwenye biashara yangu. Alafu unaenda unamwambia najua jana ulikuja ukafanya 1 2 3 4, nimekusamehe. Mungu anakupenda sana. Wewe ni mtu mwema, ila shetani tu amekutumia. Nenda kwa amani. Anahama. Huyo hata tamani akutane na wewe. Haleluya. Kwa sababu anashangaa huyu mtu aina gani? Mimi nimemtukana. Maana anavyokutukana anakuprovoke. Anapokuprovoke, mtu yeyote anapokuprovoke, nia yake ni umjibu. Ujibu kutoka katika kilindi cha hasira ulionayo. Kwa sababu anachokifanya anatengeneza hasira ulionayo ili umjibu. Ukimjibu tu amewin, amepata ushindi yeye, sio wewe. Haleluya. Fikiria unatoka hapa na basi, safari yako ni kwenda Arusha. Kuna sehemu wanapitaga wanakula, eh? Sasa fikiri kwamba mmepita pale mmekula, umetoa 10,000, umemnunua kitu, alafu yule bwana anakuambia hujampa hela, hujampa 10,000. Mnaanza kuvutana, nimekupa sijakupa, nimekupa sijakupa. Alafu kule honi inapigwa, pepe, hii gari nataka kuondoka. Haya mawili, gombania 10,000 yako au gari iende. Mwenye busara atasema hapana, 10,000 ni kitu gani kulinganisha na safari yangu ya Arusha? Kwa nini 10,000 initoe kwenye maono yangu makubwa? Sasa kwa nini wewe mgombane kwa sababu tu ya uwanja na jirani yako? Kakukosea kidogo, unaacha kujua kwamba hiyo ni sababu ya kukutoa wewe kwenye reli. Unagombana naye siku mbili au mnanuniana wiki bila kung'amua kwamba hii ni njia ya shetani. Anapoondoa furaha yetu, tunaacha kuconcentrate kwenye mambo ya msingi, tunaanza kudili na kitu hiki kidogo. Haleluya. Viko vitu vingi sana vinatokea, vinakutoa tu kwenye reli. Mnaweza mkagombana kama ni nyumbani, ni mke na mume, ndio huaga balaa zaidi. Yaani alafu shetani alivyokuwa mpuzi, mnagombana Jumamosi, wakati anajua kwamba ukileta sadaka yako hapa ndani wakati hujatengeneza na mume wako haina issue. Kwa sababu anasema kama una jambo na jirani yako mmekwaza, karekebishe kwanza ndio uje utoe sadaka. Kwa hiyo shetani anasababisha kwamba jioni mnagombania mswaki. Hii mswaki wangu uliko wapi? Wewe naye bana, mbona umekuwa nani sana mzembe? Kwa hiyo mimi mzembe. Mimi mzembe leo hii, kwa hiyo ulioa mzembe. Mzembe inakuwa issue. Ni mnuno, mmenuna, mnakuja ibadani, mnashangaa mbona tunatoa alafu hakuna kinachotokea. Yesu anasema umegombana na mtu, achana kwanza, patana naye afu uje utoe. Yaani amna viugomvi vya kwenye ndoa waga vya kijinga, yaani vya kipkuzi kweli kweli. Unaweza kumwambia tu hivi soksi yangu iko wapi? Kwa sababu mimi ndo natunzaga soksi zako. Hey, jamani tena. Basi yaishe. Sasa kuna kuku waga wakipigana, mmoja akiona anakuja vibaya anainama. Hii niliipataka kwa apostoli hii. Sasa unafanya tu namna hiyo afu maisha yanaenda. Ili kuendelea kutunza nini? Furaha.
Furaha yako ni ya muhimu mno, ya muhimu mno, kwa sababu akifanikiwa kutibua furaha yako hakuna, yani unaomba hivi, yani unamuona huyu hapa mtu ambaye amekutibua, kabla hujapatana naye, ukifumba macho ni kama anasimama hapa, anasimamaga hapa, afu ni pale wakati wenzio wote wanaabudu wanagaragara, wewe ndio unamuona yuko hapa kila ukifumba hivi. Sasa usikubali mtu tu eti na maisha yake kabisa atibue amani ulionayo na furaha ilionayo. Haleluya. Anasema furahini katika Bwana siku zote. Philippians, wa Filipi 4:4. Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, kwa sababu Bwana yu karibu. Watu wanataka wa experience furaha ulio nayo. Wewe uwe chanzo cha watu wengine kufurahi. Kikombe chako cha furaha kikijaa, kikafurika, kinaleta impact kwa watu wengine. Kila mtu huwa anatamani akae karibu na mtu mwenye furaha. Ndio maana watu wanatengeneza mazingira ya furaha ili watu waende pale, kwa sababu watu dunia na kila mtu kumejawa na msongo ya mawazo. Kwa hiyo wanabuni njia mbalimbali za kuleta furaha ya kidunia, na kwa kipindi fulani kweli wanafurahi kwa maana ya happiness. Lakini Yesu anasema amani ninayowapa mimi sio kama amani ya ulimwengu inavyowapa. Amani ya ulimwengu inawapa kwa muda tu. Kuna muda inakupa, alafu baada ya kipindi huna tena. Amani mimi ninayowapa inabaki, inadumu, inakaa na nyinyi, inatengeneza nguvu, kwa sababu wamjuao Mungu wao watatenda makuu. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo ukimjua Mungu unakuwa na amani. Ukiwa na amani una uwezo wa kutenda makuu. Fikiria bosi ambaye amejipanga leo, ukifika lazima akurarue. Wewe yeye anategemea, kwa sababu anajua anakuonea. Yeye anategemea ukiingia na sura fulani ya huzuni, anashangaa wewe unaingia na sura ya kuchangamka. Pozi linaishaga, pozi huwa linaisha, na utashangaa yule mtu anakukwepa. Wewe jaribu tu kila ambaye, kwa sababu raha ya mnuno, yani raha ya mnuno ni mnuno. Umenunia, nimekununia, ndio raha yake. Ila haina raha sana. Wewe umenuna, mwenzio wala anachangamka tu, utakula yeye. Sasa tukutengenezee nini? Yaani wala mwenzio haji, yani yupo tu, sasa unanuna nini? Sababu raha ya mnuno ni mnuno. Umenichunia raha yake na mimi nikuchunie. Nikikuchunia mimi nakusalimia. Mwisho unasikia hivi wewe una nini? Mwenzi, na watu wengine watakuja, wewe mbona unajipendekeza nini? Mwenzio unamsalimia, yeye hakusalimii. Sasa uachane naye. Msilipe mema, msilipe mabaya kwa mabaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakikisha popote unapopita, popote unapopita hupotezi furaha, kwa sababu ni hatari furaha ikiondoka katikati ya shida. Biblia inasema, Yakobo anasema, ndugu zangu, furahini ya kuwa, hesabuni ya kuwa ni furaha, ni furaha tupu mnapoangukia katika majaribu mbalimbali. Majaribu yanakuja, yanachotafuta ni kupiga ili furaha yako itoke, ili usiwe na nguvu ya kumuona Mungu alivyo katika maisha yako. Mtu mwenye huzuni ni kwa ambaye ana huzuni wakati wote, Ni kwa sababu amekaza macho kuona jambo linalomzunguka kuliko kuona ukuu wa Mungu unaomzunguka. Haleluya. Kwa hiyo katikati ya shida na katikati ya jaribu, hakikisha furaha yako ipo, ambayo ndio nguvu zako. Kwa sababu kwenye Mithali 20 anasema ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni kidogo. Usiruhusu nafsi yako izimie katikati ya shida, kwa sababu ukizimia katikati ya shida, tumaini na nguvu yako inakuwa ndogo, unashindwa kupigana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Zaburi ya 16 mstari wa 11. Haleluya. Kuna mtu mwenye furaha asubuhi ya leo? Unaweza kuidhirisha furaha ya Kristo asubuhi ya leo. Mtu mwenye furaha anasababisha furaha. Haleluya. 11 mstari wa 16 mstari wa 11 anasema hivi: Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Anasema in your presence, kwenye Kiingereza, in your presence there is fullness of joy. Kwa hiyo popote nilipo, ninapokuwa na uhakika ninaye Mungu, niwe na uhakika pia I have the fullness of joy. Joy inajeneretiwa na Mungu kuwepo na mimi. Kama nina Mungu ndani na Mungu anakaa ndani yetu kupitia neno lake, ni namna gani nimeliweka neno la Mungu ndani yangu, ndivyo namna ile ile katikati ya shida nitaiambia nafsi yangu usiiname. No, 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 usiiname. Bwana Yesu asifiwe. Your destiny, destiny yako, hatima yako haitafsiriwi na situation, na hali unayoipitia sasa. Hatima yako haitafsiriwi na vile ulivyo leo. Ungenitafsiri mimi kwa kunitazama miaka 20 iliyopita, hata mimi mwenyewe hii picha iliyopo ya leo sikuwa nayo, lakini Mungu alikuwa nayo. Nilichokifanya ni mimi kukaa kwenye mpango wa Mungu, kwa sababu Mungu anao mpango kwa ajili yangu, na Mungu anayejua mawazo anayoniwazia mimi. Mimi kazi yangu ni kujiandaa, kujiweka sawa, ila jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Kwa hiyo Mungu, mtu asikukatie tamaa, na hata we mwenyewe usijikatie tamaa, kwa sababu wewe sio kama mtu mwingine. Na changamoto, na wakati mwingine tunapoteza furaha zetu pale tunapotamani kujilinganisha sisi na mtu mwingine. Unapotaka kuona kwamba mbona fulani anafanya vizuri zaidi kuliko mimi, and we are all doing the same. Wewe sio fulani, wewe ni wewe. There was a time nilimwambia mtoto wangu, Wakati yuko form 4, ndio mwaka jana mwanzoni wa form 4. Akaambia dada, kuna kipindi alipata changamoto ya kuumwa, kwa hiyo hakwenda shule muda mrefu. Akaambia dadi, wenzangu wamesoma, wenzangu wamesoma, wenzangu. Nikamwambia no, you are not wenzangu. You are you. Wenzako ni wenzako na wewe ni wewe. The just do it philosophy kwako it doesn't work, haifanyi kazi. Wewe ni wewe. You are David and you remain David, na hamna David mwingine. Kwa hiyo wewe unachokipata ndicho ambacho Mungu ametaka upate. Na maisha yako ya mbele hayatafsiriwi na marks unazozipata darasani. Marks unazozipata darasani na uelewa unaopata darasani unakusaidia kuyamudu mazingira ya maisha haya. Lakini sio wewe, sio tafsiri ya wewe. Akaambia daddy, what I have to do? Nikamwambia listen to me. Take this. I can do all things through him who strengthens me. Take it. Juzi wakati matokeo yanatoka, akawa yuko so emotional. Dad, nikamwambia nipe namba yako ya mtihani. Akaambia dad, I'm not giving you. Nikamwambia no, nipe namba, mimi ndo nitayaona. Akasema hamna. Ile imetoka tu. Mimi niko kwenye kikao, ananipigia, nikamwambia vipi? Akasema daddy, I got one division 1. Nikamwambia haya, niko kwenye kikao, tutaongea baadaye. Hongera. Kwa sababu wakati mwingine atakata tamaa kwa sababu anajilinganisha na mwingine, na ikishamvaa anajiona yeye sio kitu. Wakati shuleni unapita mahala unaona mbona kama wenzangu wote wanaelewa, mimi sielewagi. Sio kweli. Hiyo elimu umeitoa wapi? Huo ufahamu wa kwamba wewe huelewi umeutoa wapi? Mungu anakuja bustanini, anauliza nani amekuambia uko uchi? Nani amekuambia kwamba huwezi? Yaani nani? Ni nani alikwambia huwezi? Ni nani kwamba alikwambia hilo somo ni gumu? Hebu fikiria, rudi nyuma. Nani alikwambia hilo somo ni gumu? Ni nani alikwambia? Lazima kuna source ya information ambayo uliichukua ambayo sio sahihi. Sio Mungu aliyesema yanawezekana yote kwake aaminie. Je, hiyo somo sio yote? Haipo katika hayo yote? Si amesema kwamba hakuna gumu lolote, hakuna gumu la kumshinda Mungu. Je, hicho unachodhani kwamba ni kigumu sio katika hayo yote? Kwa nini umeliacha hilo? Yaani kwa nini unaamini kwamba Mungu anaweza yote, afu huamini kwamba na Mungu anaweza katika hili pia? Kwa nini hilo umeli-exclude yani? Hiyo information umeitoa wapi? Mbona iko contrary na kile Mungu anasema? Haleluya. Na ndio vitu ambavyo vinaiba furaha. Haleluya. Namkumbuka mtu mmoja, dada mmoja, mama mmoja anaitwa Martha. Utaisoma hiyo habari kwenye Luka 10. Kaisome vizuri halafu itafakari. Lakini nitakueleza tu. Martha alikuwa na dada yake anaitwa Mariamu. Mariamu na Martha walikuwa ni nyumba marafiki, na kuna kakao mwingine alikuwa anaitwa Lazaro. Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu. Kwa hiyo ameenda kwa Mariamu, kwa kina Martha, wakamkaribisha. Martha akaanza kufanya kazi ndani, anapika, anaandaa chakula, anafagia, anatengeneza meza na nini, anafanya mbwembwe zote za mama yoyote ambaye anaweza kufanya mgeni anapokuja nyumbani, which is very good. Anaonyesha ule ukarimu. Lakini dada yake Mariamu, yeye alikuwa amekaa miguuni pa Yesu. Yesu anaachilia material, anaachilia mafundisho.
Mafundisho, anafundisha tu. Kile kitu kikamkera Martha, kikamkera. Akavumilia we. Alipochoka akasema enough is enough. Ngoja niende kwa bwana mkubwa. Akamwambia Yesu, hivi hauoni hata kwamba mimi na shughulika peke yangu tu, alafu huyu dada yangu amekaa hapa hafanyi chochote, na wewe haujali? Yani don't you care? Kiukweli Yesu, mimi nahangaika nafanya hiki na hiki na hiki na hiki, wewe umekaa tu kama vile sawa. Ambia Yesu, this is not fair. Mwambie dada yangu aje afanye kazi na mimi. Maana yake Mariamu anataka kumdeattach, aondoe ile connection ya Yesu na Mariamu. Usiruhusu mtu akaondoa hiyo connection. If you are connected, remain connected. Kama umeungamanishwa, baki umeungamanishwa. Kuna nguvu mno. Ile taa haiwezi kuwaka kama haijakuwa connected na source ya umeme. Yaani lazima tuunganishe na umeme ili umeme ujidhihirishe kwamba upo. Umeme kama unaweza ukawepo, kama haujaunganishwa hauwezi kujidhihirisha kama upo. Kwa hiyo Martha akataka kumng'oa kwamba Yesu, hebu mtoe huyu mtoe huyu dada yangu aje huku. Akamwambia no, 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 no. Sasa jibu la Yesu ndio likanishangaza. Yesu anasema hivi, anamuita mara mbili kwa msisitizo, Martha, Martha, mbona unasumbuka kwa mambo mengi? Hebu tusome pale. Hebu soma ile Yesu anavyoisema. Luka 10:41. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi. Yaani Martha, hii issue inayotokea hapa sio inayokukera, ila kuna issues nyingi zinakusumbua. Kuna mambo mengi yanakusumbua, yanakufadhaisha. Unasumbuka na mambo mengi. Lakini Mariamu amechagua neno moja ambalo kwa sababu amechagua hilo hataendelea kusumbuka. Na wewe ungeacha, kwa sababu mimi siko impressed sana, ungeacha kile cha msingi kwangu ni hiki ambacho Mariamu anakifanya kuliko hiko chakula anachokiandaa. Kwangu hiki anachokifanya Mariamu, alichokichagua Mariamu ni kikubwa zaidi kuliko hicho unachokifanya kwa ajili yangu. Na ndio maana wanafunzi wa Yesu walipokuja wakati Yesu yupo kisimani na yule mwanamke, wamemletea chakula, wakamwambia Yesu, njoo ule. Akawaambia no, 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 no. Chakula changu sio hiko mlicholeta. Chakula changu ni hiki ninachokifanya sasa hivi. Haleluya. Kwa hiyo hiki ambacho amekichagua Mariam ni kikubwa zaidi kuliko hiko ambacho unakishughulika kwa ajili yangu. You are just trying to impress me. Kuna vitu ambavyo tunaweza tukawa tunafanya vinatusumbua, lakini tunataka kwa sababu tuonekane na watu fulani tumefanya. Na wasipogundua kwamba tumefanya, tunafadhaika. Kuna mwingine unaweza mpaka ukaja ukauliza, hivi unajua nani amefanya kile pale? Ambia, kwa kweli hatufahamu. Unajua bwana Mungu aliniwezesha tu, nikaamua kufanya kidogo tu. Ili tu watu waseme, hongera bwana. Ndio hivyo tu Mungu yani wewe mwache tu Mungu bwana, acha tu. Umebeba utukufu. Ila acha Mungu akufunue mwenyewe. Fanya kama unafanya kwa Mungu na sio kwa wanadamu. Wakigundua sawa, wasipogundua Mungu amegundua. Wakikushukuru na kukusifia sawa, wasiposifia wewe umefanya kwa Bwana, hujafanya kwa wanadamu.
Kuna wengine asipokubaliwa unavaa ili leo nikitokelezea ili waseme, wasiposema moyo unainama. Bwana asifiwe. Tunza furaha. Mariamu alikaa ili kunywa hekima na maarifa ya kimungu, na ndiyo maarifa yanayojenga uwezo wa kukabiliana na mambo unapokutana na mambo. Ili uwe daktari mzuri, ili uwe mtu wa usimamizi wa fedha mzuri, wanachokifanya shuleni ni kuinduce knowledge. Ndio baadaye tutasema huyu ni mhasibu. Tunasema huyu ni mhasibu kwa sababu ana maarifa na elimu ya uhasibu. Ila ukiwasimamisha hapa wote tumbona wako sawa, tunaonekana tu sawa. Dokta na ambaye sio dokta mkiwasimamisha hapa pamoja, si wote wanafanana tu. Ila wakianza kuzungumza au wakianza kutafsiri mambo, ndio utagundua kwamba huyu ni daktari na huyu ni mgonjwa. Daktari anatafsiri mambo kulingana na utaalamu wa elimu alionayo. Mgonjwa anatafsiri mambo kulingana na situation anayopitia. Ila hao wote ni binadamu. Kwa hiyo Yesu anataka tukae miguuni pake, tujilishe maarifa ya kimungu, ili tukikutana na mambo tuyatafsiri kulingana na hekima ya kimungu tulioila. Haleluya. Bwana Yesu akisifiwe sana. Wanadamu watakuletea taarifa iliyo sahihi kulingana na elimu na mitazamo na experience. Watasema tumediagnose una kansa, na kansa ilipofika hakuna namna ambavyo unaweza kupona. Kwa mujibu hiyo wanakuambia, kwa mujibu wa experience, kwa mujibu wa vipimo, na watakupa na kesi. Tulikuwa na kesi fulani ya mama fulani ikawa hivi hivi, na kwa hiyo kwa tukijaribu kukadiria tutakupa labda wiki 2, 3, 4 au miezi 5 utakufa. Ukiwa huna elimu ya Mungu umeisha. Na tutaimba Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Lakini likikutana na mtu ambalo limejaa nguvu ya Mungu na ufahamu wa kimungu, litasema no, kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Hiyo ndio elimu nilionayo. Wewe daktari, nashukuru elimu yako imekupa majibu yaliyokupa ni sawa, lakini elimu ya Mungu inaniambia kwa kupigwa kwake mimi nimepona, na mimi nitakomaa na hiyo. Unamkumbuka mtu mmoja anaitwa Hezekia? Alikuja mtu wa Mungu mkubwa kabisa, nabii anaitwa Isaya, akamwambia, baba mzee, sikiliza, Mungu amenituma, sio mwanadamu, sio daktari, Mungu amenituma kwamba tengeneza mambo ya nyumbani kwako kwa sababu utakufa. Yaani hapo kiukweli ingekuwa hapa ndo mimi, na sijawahi kuona mtu yoyote aliyepelekewaga tena taarifa ya namna hiyo. Yaani sijawahi, sijasoma, mimi sijui, labda wale wataalamu wa neno wanaweza wakaniambia kuna mtu mwingine ambaye Mungu alimpenda to that extent. Yaani ni kwamba ningebaki miguuni pa Bwana hekaluni, yaani ningekuwa tunalala hapa, sina kufa najua. Yaani nimepewa kabisa. Yaani unalala hapo unasema Bwana nakuja kwako nipokee, unasema haya. Yaani iko, lakini huyu jamaa kwa sababu alikuwa ana kusudi, akasema Mungu, sijakamilisha kile ambacho uliniitia, hivyo siko tayari kufa. Akaanza kumkumbusha Mungu. Biblia inasema akageukia ukutani, akaanza kumkumbusha Mungu. Anaambia Mungu, kumbuka zile sadaka, kumbuka hiki na kile, kazi ulionipa sijamaliza. Kwa hiyo I'm not ready to come. Nitakufa ndio, lakini siko tayari sasa.
Na sio tayari kwa sababu ya kuenjoy maisha duniani. No, kuna jambo ambalo natakiwa nilifanye. Mungu akaghairi, akamuongezea miaka mingapi? 15. Haleluya, haleluya. Na huwa yani mimi nikija hapa huwa wa kwanza kumnote, nikija kwenye ibada wa kwanza kumwangalia huwa namwangalia Mzee Tarimu. Nikimwangalia huwa naona tu yani anakuwa kijana, nywele zinabadilika rangi, ila uso wake una ung'avu. Biblia inasema hivi, anaurejesha ujana wako kama tai. Miaka inagonga, tunajivunia Auntie Peace alisema hapa, ukiwa kuna watu ukiwatazama, ukimwambia una miaka mingapi? 40, mpaka kama 50. Kwa nini? Kuna furaha iliyo, yani furaha huwa inatoka nje. Mtu anakuwa kama kijana hivi. Kuna siku mtu nikimwambia guess na miaka mingapi? Don't put me in 30s. Kuna mtu ni rahisi sana kuniweka mimi na miaka 30 na I'm not there. Hallelujah. Tarehe 23 mwezi wa pili natimiza miaka 46. Kuna mtu kasema mtu hataki, yeye anasema mbona Yankee? Sasa nazeekaje? Yaani kwa mfano yanazeekaje sasa? Hallelujah. Kuna rejuvenation inafanyika ndani. Yaani kuna kufanywa upya kila mara. Kwa sababu bado nataka niendelee kulitumikia kusudi la Mungu hapa duniani. Sasa nazeekaje? Kwa mfano, ukikunja kunja uso sana ndita, uwe na assurance ya kuzeeka. Moyo uliochangamka ni dawa ya mifupa. Wewe kunja moyo, uwe na uhakika utazeeka tu. Haleluya. Kuna watu wakikwambia umri wao unakataa, au sio bwana? Unakataa, wewe unanifix. No, kwa sababu amejaa furaha. Furaha ya Mungu inadogosha, inakufanya uwe mnono. Sura yani unajua hakuna kitu watu wanavutika na wewe. Unahisi kwamba mbona mimi yani nina watu tu. Umejaa furaha, kikombe chako cha furaha kimefurika, kinaleta impact kwa watu. Nani anapenda kukaa na mtu mwenye minuno minuno kila wakati? Hamna. Yaani hatujai kuona tabasamu lako. Nani anapenda kukaa na wewe? Kwa sababu ni rahisi kuniambukiza huzuni yako, na huzuni inaambukiza. Kutana na mtu aliyejawa roho ya huzuni, akikusimulia na wewe unatoka una huzuni. Mtu anaweza kukuambia habari za mtu ukaanza kumchukia hata hajakukosea. Anakuambia ubaya wa mtu mwingine, yani na wewe unaanza kumuona katika ule ubaya wake wakati wewe hajakukosea. Ukikutana na mtu ambaye anaanza kukuambia huzuni alizonazo, mwambie hapana, sikiliza, kabla hujaanza kuniambia story ya huzuni, tuimbe kidogo. Kama huwezi kuimba, washa hata simu, pigishe nyimbo za kusifu, aondoe hiyo huzuni, kwa sababu itakuambukiza. Habari mbaya huwa inaambukiza haraka kuliko habari njema. Unawakumbuka wana wa Israeli walioenda kuipeleleza nchi? Waliporudi, Biblia inasema walirudi na habari mbaya. Walipozisema habari mbaya, wanasema kweli yapo tumeona, ila kwenye ile nchi yako majitu. Wana wa Israeli wote walisikiliza maneno ya watu 10 waliosema habari mbaya.
Watu wawili wakawa na msimamo tofauti. Wakasema no, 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 ni kweli wapo, lakini Mungu tulionaye ni mkubwa kuliko wao. Na tutaingia na kuutawala kwa sababu aliyesema ni mkuu kuliko mambo yaliyoko kule. Na angalia wale watu wakawa so against, wakainua na mawe na kutaka kuwapiga. Wakaziamini zile habari mbaya kwa nguvu na zikabadilisha mioyo yao wote. Biblia ndio maana Yesu anasema angalieni jinsi msikiavyo, sio unavyosikiliza. It matters a lot in jinsi, how you listen. It's not about what you listen, it's how you listen what you listen. Ina maana sana kitu gani unakisikia kwa namna ipi. Kinaweza kikaamua kuanzia muda ule umekisikia unaendaje, ukafeli au ukafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama pale ulipo. Kwenye Yohana 16 mstari wa 11. Uweponi mwako kuna amani. Napenda nikae nawe Bwana,
Uweponi mwako
uweponi mwako kuna amani. Napenda
napenda,
napenda nikae nawe Bwana,
uweponi mwako, uweponi mwako
uweponi mwako
kuna mimi napenda,
mwako kuna amani.
kuna ninapenda,
Napenda
nikae uweponi mwako, nikae uweponi mwako, ee Bwana, uweponi mwako.
nikae Yesu anasema hata sasa hamjaomba neno lolote. Ombeni ili furaha yenu itimizwe. Mungu anapenda kutuona tukifurahi. Mungu anatamani kama vile ambavyo baba yoyote, mzazi yoyote anafurahia kuwaona watoto wake wakifurahi, ndivyo alivyo Mungu. Anasema kama ninyi mlio waovu mnaweza kuwapa vipawa vyema watoto wenu, je, si zaidi sana Mungu aliye mbinguni atawapa vipawa, atawapa mahitaji, atawapa kile mnachokihitaji. Lakini anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, Maneno yangu yakae kwenu, yakae ndani yenu. Katika utimilifu huo ombeni lolote. Lakini msingi wa kwanza ni sisi kukaa ndani ya neno la Mungu, kukaa ndani ya Mungu. Tukikaa ndani yake hakuna tulilozuiliwa kuomba. Mungu anasema ombeni lolote, na mnapoomba lolote, mnapopata furaha yenu itimizwe. Hakuna kitu mtoto huwa anafurahia akikuomba jambo ukamtimizia, anaona I have a father, a proud father. Anajisikia raha na furaha kwamba nina baba ambaye anaweza kunipa mahitaji yangu. Na ndivyo alivyo Mungu wetu, yuko tayari kukutana na kila hitaji mchana huu wa leo. Jiachilie kwa Mungu. Kila mtu anataka anavyotaka, anachotaka. Mahitaji yangu yanaweza yasiwe yako. Namna ninavyomhitaji Mungu mimi ni tofauti na wewe. Wewe jiachie wewe kwa Mungu, na ana uwezo wa kukufanyia wewe. Mungu sio wa jumla jumla. Mungu ni wa mtu mmoja mmoja, wewe binafsi na Mungu. Inua mikono yako, fumba macho yako, jiachie kwa Mungu. Jiachie kwa Mungu. Mwambie Mungu, niko hapa. Mungu, niko hapa. Generate furaha yako ndani yangu. Generate furaha yako ndani yangu. Furaha yako ni nguvu yangu. Ninahitaji kukuona wewe kwa namna nyingine katika kazi, biashara na kila ninachokifanya. Wewe uwe katikati yangu. Wewe uwe Mungu kwangu.